Okay, karibuni sana, karibuni sana wana Jodaka Standard TV katika breaking news za asubuhi na habari iliyokuwa imetrend katika mtandao siku kuanzia jana tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022. Ni siku nyingine tena ambayo tunaleta habari ambaye ni habari iliyo trendi na kwa mashabiki wakiwa wanafikiria hili na lile, wakiwa ni mashabiki wa Simba na wa Yanga wakiwa wanaongea haya wa Simba hivi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV. Habari iliyojiri mpaka tumeamua kuitoa leo ni siku ambayo ni ya Jumapili, lakini tumeamua kutoa kwa sababu ya kuangalia mitandao yote ya kijamii pamoja na mkuu wa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally kuthibitisha ya kwamba kweli Barbara akatuma barua ya kujiuzuru katika klabu kubwa ya Simba Sport Club, ambapo jana imekuwa ni vitu ambavyo vinaongelewa baada ya kombe la dunia kufuatia nusu ya fainali ya mwisho ambapo Morocco walikuwa wanacheza na Ureno, lakini Morocco akishinda Ureno kwa goli 1-0, dakika 90 Ureno wakiondoka. Pia dakika 90 zingine zikishuhudiwa kati ya French na Uingereza, basi Uingereza wakiweza kutolewa kwa magoli 2-1 na huyu mchezaji Kane kukosa penati ya pili baada ya kwanza kupata, maana magoli yote walitaka kufungwa penati, la kwanza likifungwa penati na la pili Kane akikosa kibutwa kabisa ikipita juu ya mwamba. Ni habari za michezo ambazo tumezikusanya leo kwamba ni jinsi gani sisi Jodaka Standard TV tunajitahidi kufuatilia habari kwa ukweli zaidi. Habari iliyojiri katika klabu ya Simba Sport Club ni kwamba Barbara ambaye alikuwa ni mkurugenzi au CEO wa Simba amejiuzuru kazi yake baada ya kuandika barua katika mitandao yake ya kijamii Twitter na Instagram akiongea kwamba ameamua kujiuzuru Simba Sport Club kwa sababu kuu tatu ambazo ni kuepuka ile kazi ambayo Simba Sport Club wanataka kuiandaa, yani kubadilisha kamati ya utendaji au benchi la uongozi wa Simba Sport Club na uendeshaji wake kuwa tofauti na vile yeye alikuwa anataka kama CEO. Kwa amewaepukia au ameepuka Simba Sport Club ili aweze kuachia madaraka viongozi wa Simba jinsi wanavyotaka. Barbara amethibitisha kwenye barua yake kwamba malengo yake au klabu yake ya Simba Sport Club ilikuwa anataka kuwa klabu bora katika Afrika na kuonekana timu kubwa, na hayo malengo yaliweza kufikia, lakini kwa sasa hivi hapo walipofikia inatakiwa iendelezwe kwa jinsi mabadiliko ya Simba wanavyotaka. Yeye hapo alipofikia kama kiongozi anamshukuru Mungu kwamba anaiombea Simba kwamba atakuwa ni mtu ambaye ni Simba damu, pia ataiombea Simba ifike pale inapotakiwa. Simba Sport Club ni klabu ambayo ilimchukua Barbara kuwa ni CEO wa Simba pale ambapo huyo Senzo wa Afrika Kusini alipofukuzwa na Mo Dewji kipindi hicho. Na Barbara alivyokuwa kiongozi wa pale Simba imeenda vizuri na kufanya vizuri kimataifa, ikiwa inaongoza kundi la National Al na kuwa na pointi 13 katika klabu bingwa ya mwaka juzi. Pia mwaka jana Simba Sport Club imefanya vizuri kwa kufika robo finali ya shirikisho ikitolewa na timu ya Afrika Kusini Orlando Pirates. Leo tunatangaza kwamba Barbara kisa cha kuondoka Simba ni kwa sababu ya kuingiliwa katika mamlaka yake na madaraka yake kama mwanamke. Barbara amethibitisha hilo na tunachongoja ni kwamba viongozi wa Simba watachukua hatua gani. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ndo Fabdio katika Jodaka Standard TV.